Tasoma kitabu cha Waamuzi sura ile ya 6 mstari wa kwanza, nitaanza pale. Waamuzi sura ya 6 mstari wa kwanza. Sikiliza ili usije ukaona kwamba juhudi ya mwili na nguvu ni kuonyesha waliokuwa wanapiga kazi kuliko hata wewe. Alafu ni kuonyesha vile ambavyo waliishi maisha mabaya pamoja na kufanya kwao kazi, na tuangalie kwamba kwa nini waishi hivyo. Kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa kwanza. Unasoma Luka, unisome mwenyewe? Karibu. Anasemaje?
Amen. Nasema hivi.
Wanangu, naombeni msikilize maandiko, mmekuja kwenye maombi. Maombi ili yawe na tija. Jambo la kwanza ni ufahamu. Mimi nakueleza ukweli.
Amina. Amen.
Nitakapoanza tukianza kuomba, kama huna ufahamu na unachotaka kukiomba, hakuna kitakachofanyika.
Kabisa.
Ndio maana watu wengi hata wakiingia kanisani, kuna watu wanaingia hapa na waonaga, lakini waacha tu, amekaa na chati.
Ndio.
Ndio na chati. Sasa maombi na yeye anafanya kwenye maombi, ila ukimuuliza leo hana.
Ajabu. Hana lolote.
Na hichi na huu ni mkakati wa kishetani kabisa, 100% anataka kukuzugisha.
Amina.
Ndio maana nimekuambia hivi, hata ukikaa na mtu anakupigisha story, hama kiti. Kwa sababu hiyo ni akili ya giza, ili lile neno lako lipite, hapa anakuachia.
Amen.
Yesu akasema hivi, lile neno lilipokuja kwao hawakulielewa, yule muovu akaliiba ili lisiwanufaishe.
Amen.
Soma maandiko hapo haraka.
Waamuzi sura ya 6 mstari wa kwanza.
Soma mpaka
Kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana.
mbele za macho ya Bwana
Bwana akawatia mikononi mwa Wamidiani muda wa miaka 7.
akawaweka mikononi mwa Wamidiani muda wa miaka mingapi?
Miaka 7.
7. Endelea.
Mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli.
Ulikuwa na uwezo juu ya Israeli.
Tena kwa sababu ya Midiani wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyo milimani
Walitengeneza mashimo yaliyo milimani,
na hayo mapango na hizo ngome.
ndiyo, na hizo ngome.
Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani wakakwea
Subiri, subiri. Walipokuwa wamefanyaje?
wamepanda mashamba.
Wamepanda. Sasa ondoa mashamba, weka biashara,
Ndiyo.
weka ufugaji, changanya na mashamba tena.
Amen.
Walipokuwa wakipanda mashamba, endelea,
Wamidiani wakakwea na Waamaleki.
wakaja Wamidiani na watu wanaitwa wanani?
Waamaleki.
Na mnakumbuka tumejifunza juzi kwa habari ya Amaleki, shida ya Waamaleki. Wakapanda Wamidiani na Waamaleki, endelea,
Na Waamaleki. Na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao, wakapanga malango juu yao na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi hata ufikapo Gaza.
na hao wana wa mashariki wakaja juu yao, wakapanga malango juu yao, ndio hata ufikapo Gaza.
Wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zote.
Rudia hilo andiko. Hawakuacha riziki ziwazo zote.
Riziki ziwazo zote. Kondoo,
Walipopanda hawajaacha riziki yoyote. Kondoo,
Kondoo wala ng'ombe wala punda, kwa maana walikwea na ng'ombe zao na hema zao.
wala ng'ombe wala punda. Walikuwa na ng'ombe zao na hema zao.
Wakaja mfano wa nzige kwa wingi.
Mfano nini?
Mfano wa nzige.
Tulia. Mnakumbuka nzige walivyoingia Kenya?
Tunakumbuka baba.
Mnakumbuka nzige walivyoingia Kenya? Sasa hawa wanasema walikuja kwa mfano wa nzige. Na anasema walivyoingia hawakufanikiwa kuacha riziki iwa yoyote. Sasa nisikilizeni. Ule mstari wa kwanza pale juu, sisi wote tumemwamini Yesu.
Amen.
Ndio maana nawasihi wanangu wote hapa, kati ya kitu cha kujifunza, jambo la kwanza, kujifunza kuishi maisha ya kweli. Hiyo jambo la kwanza.
Amina.
Kwa nini kuna miaka 7 ya kuuzwa?
Ndiyo baba.
Umeona hapo eh? Asema Waisraeli wakafanya maovu machoni pa Mungu.
Ndiyo.
Walipomaliza kufanya maovu, wakauzwa utumwani miaka mingapi?
Miaka 7.
Miaka mingapi?
Miaka 7 ya uovu.
Kwa sababu gani? Ya dhambi.
Amina.
Sababu ya dhambi anauzwa miaka 7. Wamidiani wakawa na nguvu juu yao miaka 7.
Amina.
Sababu walienda kinyume na sheria ya ufalme.
Amina.
Sasa Nataka tuingie kwenye maombi ya vita, lakini nikueleze kwanza hichi kipengele.
Amen.
Kwa sababu unaweza ukapigana leo ukashinda, ila kesho ukashindwa.
Amen.
Kwa nini utashindwa? Lazima uangalie. Ngoja, okay. Nguvu kubwa sana ya ibilisi kwenye maisha ya mtu ni dhambi.
Amen. Ni dhambi.
Dhambi ndio inayofanya mtu achukuliwe kwenye umaskini.
Amina.
Awekwe kwenye kifungo cha umaskini.
Amen.
Dhambi ndio inayofanya mtu achukuliwe kwenye kifungo cha kutokuwa na ndoa.
Amen.
Dhambi inamfanya mtu kwenye kifungo cha kutokumiliki chochote.
Amina.
Dhambi ndio jela mojawapo ya kumfanya mtu akae hapo.
Amina. Dhambi Amen.
Sasa nisikilize.
Amen.
Sasa hao watu walipokuwa wamechukuliwa katika hiyo hali ya utumwa, Biblia inasema hawakuachiwa riziki iwayo yote.
Yoyote.
Hebu jaribu kufikiria. Unaondolewa riziki yote, huachiwi chochote.
Unabaki mtupu.
Unakuwa na maisha magumu sana.
Kabisa.
Maisha magumu mno.
Amen.
Sasa nisikilize. Sasa wewe ambao unasikia hili neno na unamwamini Mungu na tayari unaelewa hili jambo, kuna jambo moja la muhimu sana.
Amen. Amina.
Tutamwendea Bwana jioni ya leo.
Amen.
Hebu endelea kidogo mistari inayofuata hapo. Nikwambie kitu hapo.
Wao na ngamia zao pia walikuwa hawana hesabu.
Wao na ngamia zao Pia walikuwa hawana hesabu.
Nao waliingia katika hiyo nchi ili kuiharibu.
Ndio.
Israeli ili kuiharibu.
Ili kufanyeje? Ili kufanye kuiharibu. Ili kuiharibu. Yaani wao wameingia tu kwa ajili ya kuharibifu. Endelea.
Israeli walitwezwa sana kwa sababu ya Wamidiani.
Maana yake waliteswa, Endelea.
Nao wana wa Israeli wakamlilia Bwana.
Aha, endelea.
Kisha ikawa hapo wana wa Israeli walipomlilia Bwana kwa sababu ya Midiani,
Walipomlilia Mungu kwa sababu ya Midiani,
Bwana akamtuma nabii aende kwa hao wana wa Israeli.
Tulia hapo hapo. Alimweleza makosa yao walioyafanya na nini aliyokuwa anawaeleza.
Amen.
Lakini tunajifunza kitu hapo.
Amina.
Kwamba walipogundua kwamba kwenye maisha yao hakuna riziki iliyoachwa.
Amina.
Walipogundua kwamba maisha yao yako kwenye hali ngumu, akasema wakamlilia Mungu.
Bwana.
Sio kumlilia mama yako mdogo.
Ndio.
Hautapata.
Amen.
Sio kumlilia baba yako sababu anavyo. Sio kumlilia mtu yoyote. Bisma walipoona wameondolewa riziki zao zote, wakaamua kumlilia Mungu.
Mungu.
Siku zote nabii alikuwepo ila hajawahi kutumwa.
Amen.
Lakini walipolilia, Bisma Mungu akamtuma nabii ili akawaeleze. Lakini huyo nabii ndio baadaye malaika wa Mungu pia, unaposoma mstari unaofuata huko chini mpaka mstari wa 26, utakuta sasa malaika wa Mungu anamwambia Gideoni, sasa Gideoni, nataka uende ukawaokoe Waisraeli.
Amen. Amina.
Kuna kitu najifunza pale kwenye maandiko kwamba okay, waliuzwa miaka 7 utumwani.
Amen.
Lakini walipoungama, walipozitubu dhambi zao, walipoziacha, Mungu akaamua kutuma.
Ndio. Amina. Amen. Jamani, makofi.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kitabu cha Zaburi anasema akusamehe makosa yako yote na akuponye magonjwa yako yote.
yote Yote.
Kwa Mungu anasamehe, na jambo la pili anaponya.
Amina.
Naongea na mtu hapa.
Amen.
Maana tukianza maombi kuna mtu atainuliwa bango hapa.
Amina. Hilo.
Atakumbushwa ya mwaka jana.
Amina.
Atakumbushwa ya asubuhi.
Ndiyo.
Mkiziungama dhambi zenu na kuziacha, yeye ni mwaminifu na wa haki, atawaondolea.
Amina. Amen.
Ili mradi ukiacha usirudie.
Amina.
Halafu ndipo sasa unapomwambia Baba, ni kweli nimekaa kwenye huu ukiwa, ndio pale maono yote yaliyomjia Gideoni mpaka anaona mkate Mungu walipolia kilio, walipomwomba Bwana, ndio mpaka Gideoni anaota kwenye ndoto, wanaona mkate wa shairi.
Amina.
Unashuka unapiga kambi ya Midiani. Na unaisaga kambi kabisa mkate.
Amina.
Kwa nini mkate? Walimlilia Mungu.
Amina.
Kukaa kwenye shida muda mrefu ni kuto kumlilia Mungu.
Ndio. Amina.
Okay, Waisraeli waliambiwa wanakaa utumwani kule Misri miaka mingapi?
400.
Mia ngapi?
400.
Ili ni agano kitabu cha Kutoka ambacho Mungu ameingia na Ibrahimu kwamba Waisraeli watakaa utumwani miaka 400. Wamekaa 400 na ngapi?
430.
Kwa hiyo wamejiongezea wao.
Amina.
30 Wamejiongezea wao.
Wow.
Lakini kwenye agano kati ya Mungu na Ibrahimu iliamriwa kwamba watakaa utumwani miaka 400.
Amina. 400.
Wao wenyewe kwa kutokumlilia Mungu wakakaa 430.
Ndiyo. 30. Amina.
Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Kwa hiyo unaanza kujifunza pale mtu ambapo hataomba Mungu hainuki.
Amina.
Mungu atainuka tu pale mtoto wake atakapoomba.
Hainuki. Ndiyo.
Hasa maandiko yanasema kuomba kwake kwenye haki kwa faa sana, hasa akiomba kwa bidii.
Amina.
Ile safari uliyocheleweshwa utakapoamua kuinuka utapelekwa kwa kasi kubwa.
Amina. Amen.
Na kuambia kweli, hiyo miaka 30 Musa alikuwepo, ila hajatumwa Misri.
Amina. Ndiyo. Amina, alikuwepo.
Maana hakuna anayelia Misri, hakuna anayelia kulingana na uchumi, hakuna anayelia.
Hayupo.
Mungu akarelax.
Hayupo. Amina.
Kwa nini? Sheria inasema aombaye hupewa, atafutaye huona, abishaye hufunguliwa.
Amen. Uona. Funguliwa.
Hiyo ni sheria.
Amina.
Anasema ombeni siku zote wala msikate tamaa.
Wala msikate tamaa.
Na nikueleze kweli, tunajifunzaga maombi mengi hapa, si kweli eh?
Amen. Amina.
Lakini nikwambie ukweli, tukifika eneo lolote la umiliki, hauwezi tena kwenda kuchukua kama uko kirahisi, kama unaenda kuchukua vitu kirahisi.
Amina.
Hakunaga. Ukisoma Biblia yako kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, hakunaga aliyepata vitu kirahisi.
Amen. Kirahisi hamna.
Hakuna. Kila aliyepata alipigana.
Amina.
Sasa sikiliza nikueleze.
Alipigana. Amen.
Nimetangulia kukuambia kwamba nikuonyeshe kwamba sio nguvu ili unaweza kujenga, unaweza kufanikiwa, sio nguvu kabisa.
Amina.
Maana Biblia inasema hawa Waisraeli walikuwa na nguvu ya kulima mashamba. Si tumesoma eh?
Amen.
Walikuwa wanapanda mashamba.
Walipanda mashamba ndio.
Ukiendelea kusoma kushuka chini, walikuwa wanalima ngano, walikuwa na vitu vingi. Biblia inasema kile ikifika wakati wa mavuno,
Wamidiani hao wanatokea.
Wamidiani wanatokea. Kwa hiyo tunagundua kwamba sio kuwa na juhudi nyingi unaweza ukaviweka ndani.
Amina. Amina.
Unaweza kuwa na juhudi nyingi ila usiviweke ndani.
Kabisa. Kabisa.
Nikakwambia jana, wana wa Israeli walikuwa na akili kwa sababu ya changamoto nyingi.
Amen.
Kwa sababu kuna wakati wanaenda kujenga ukuta wa Yerusalemu.
Amen.
Biblia inasema mkono mmoja ulijenga na mkono mmoja umeshika silaha.
Ndiyo. Amen. Amina.
Kwa nini? Wanapiga maombi na huku wanafanya kazi.
Amen.
Usifanye kazi sana, maana kuna Wamidiani.
Amina. Wanakuja.
Usifanye kazi sana bila Jehova, kuna Wamidiani.
Amina.
Na nikueleze ukweli,
Amen.
hakuna vita walionao kubwa wa Kristo kama eneo la uchumi.
Amina. Amen.
Ili eneo la uchumi lina vita kubwa sana.
Kubwa.
Mmeona hapa wote mmekuja kwenye maombi saizi.
Amina.
Roho zenu ni viumbe vipya. Roho zenu leo mtu akifa hapa akijitaka sana mbinguni.
Amen.
Ila nimesema juzi, mtu anaweza kaenda kama Lazaro au kama Ibrahimu.
Ndio. Amina.
Ibrahimu ameingia mbinguni tajiri, Lazaro ameingia mbinguni maskini.
Amen. Kabisa.
Kwa hiyo utajiri haumfanyi mtu aende jehanamu au mbinguni, wala umaskini haumfanyi mtu aende jehanamu wala mbinguni.
Ndio. Amen. Amina.
Ila tu ni afadhali. Yesu aliulizwa na wanafunzi wake. Petro akamwambia, Bwana utueleze mapema, tunakufuata.
Amina.
Lakini kabla tujaenda mbali, tuelewe kabisa kwamba hapa inakuwaje? Tunakufuata, tutapata nini?
Amina.
Ndio ile aliyokufundisha vita yenye faida. Yesu akamwambia, okay, kama mmenifuata mimi, duniani mtapata mara 100, halafu mtaingia mbinguni.
Amina. Amen. Mara mia. Amina.
Maanake hapa utaendesha jipu na mbinguni utaingia.
Amen. Amina.
Maanake hapa utakaa kwenye nyumba nzuri na mbinguni utaingia.
Amen.
Maanake hapa utamiliki biashara kubwa na mbinguni utaingia.
Amen.
Ila alishatoa warning Yesu, akasema jipeni moyo, maana mimi nimeushinda. Maana alikuwa kwenye mashindano.
Ndio. Msilegee.
Nilikuwa kwenye nini? Kwenye mashindano.
Mashindano.
Ili umiliki ndoa yenye baraka, mke wa baraka na mume wa baraka, ni gharama utakayotoa, ila hivyo utakutana na gunia.
Ndio. Amen. Amina.
Naongea kweli?
Kabisa, kabisa, kabisa.
Naongea kweli? Ukitaka kuwa na vitu vingi mpaka tuseme, jamani amebarikiwa. Kuna watu wana nyota.
Amen.
Za kuwa kule.
Amina.
Ila kwa sababu mazingira yao wazunguka, chakula hakiwasumbui.
Ndio.
Wameona wamefanikiwa.
Ametulia.
Lakini siku Mungu akifungua mlango wa hazina yako akisema hebu angalia, unaweza ukapiga ukunga.
Amina. Nalia.
Ukasema kumbe nilikuwa natembelea kavitsi. Kumbe kuna cruiser 7 ziko pale.
Amina.
Ila kwenye kavitsi unafaa kuweka kishoka. Ukaona umepatia kweli.
Ukaona sawa.
Kwenye kastalet umeweka kishoka. Mungu akamwambia wewe sio wa starlet, shetani ni mjanja.
Ndio.
Wale wenye vitu vikubwa.
Amina.
Kuna vitu vinakuwa vinatokea kwao ili wasijue ile hazina. Mimi nakwambia siku moja katika ulimwengu wa roho, wakati natembea kwenye ulimwengu wa roho, nikamwona mwanangu Elia. Nilishamueleza sio mara moja. Nikapita mahali.
Amen.
Nikaikuta hazina yake.
Ndio baba. Elia, Elia.
Huyo Elia huyo.
Elia huyo.
Mwanangu. Acha ujinga.
Amina.
Nawaambia kweli. Nikasema alafu nikija kwa nje. Nikienda karibu Mungu wa kiroho.
Ndio. Kumenona. Halo.
Haya na tuwatende
kwa akili. Amen.
Wasije wakaongezeka.
Wakaongezeka.
Kuna vitu vingi tunavimiliki.
Amen.
Lakini ukweli jasho inayotutoka ni nyingi kuliko hali ya kawaida.
Kabisa, kabisa.
Kwa nini? Kuna vita kubwa.
Amen.
Ya watu wasimiliki.
Amina.
Kuna wana wa mashariki.
Amen.
Kuna wa Amaleki.
Amen.
Kuna wa Midiani.
Amina.
Na hawa hawaachagi riziki.
Hawaachi chochote.
Yaani mtu anataka mpaka uombe unga. Yaani mpaka uombe unga wa kupika jioni yani. Yaani unakanyagiwa mpaka sema nani atanipa kilo ya unga?
Ni kweli.
Hawajaacha riziki wa yoyote.
Yoyote.
Yaani mtu hata amekula leo tonge la mwisho anawaza si kesho itakuwaje? Ndio maana hata anenepi.
Amina.
Anatumaliza tonge la mwisho anawaza yani kesho.
Kesho Inakuwaje?
naingilia wapi? Natokea wapi? Mungu anasema mwanangu.
Amina.
Mwanangu wewe.
Mwanangu.
Nililie mimi. Na kati ya kitu nilichojifunza.
Amen.
Malaika wa Mungu mahali popote walipotokea kuna watu walioita.
wa Bwana Amina. Amen.
Sijawahi kuona kwenye maandiko kwa malaika ametokea tu mtu. Kila mahali walipotokea kuna jambo limefanyika.
Amina.
Mungu akikufumbua macho.
Amen.
Ukaona uhalisia wa maisha yako.
Amina.
Mimi siku nikasema hapa ingekuwa ni kama mzoga, ni kama inzi kwenye mzoga. Wengine wanaingia, wengine wanatoka. Piga kama nyumbani unaona hakuna nafasi. Bora utembee kwa mguu. Kaulize mama Malkia wa Seba, alitoka mbali kaja mpaka Yerusalemu. Anataka kupata kitu. Wana wa Mungu niwaambie kitu.
Amen.
Huu sio wakati wa kulala.
Ndio.
Nakwambia kweli sio wakati wa kulala. Wamama ni saa za kuombea waume zenu kwenye kazi zao. Na wanaume ni saa ya kuomba kwamba mambo wake zenu. Kila mmoja muinue mwenzake kwenye nyumba yake.
Kabisa. Amina.
Kwa habari ya uchumi, tuondokane na maisha ya kimaskini.
Amina. Kabisa kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nyinyi si mnajua mnafanya kazi? Si mnafanya kazi? Ule kujiuliza na maana nguvu zako unazotumia, na maana wewe ni mjinga. Sometimes sio mjinga, una ujinga.
Ndiyo.
Unapiga kazi mpaka mwili unanuka jasho.
Baki naeleweka.
Ila huna. Sio kwamba huna. Wana wa mashariki wameviiba.
Amina.
Wamevichukua.
Amen.
Na wanavyovichukua hujui. Mimi naambia kweli hujui.
Amina.
Ngoja nirudie ushuhuda.
Ndio.
Siku moja nimeingia maombi ya kushindana sana. Kulikuwa na jambo nilikuwa nimeshaona lakini kuna mambo yamekaa vibaya.
Ndio.
Nimeingia maombi ya kushindana. Nimepiga maombi kwenye chumba cha maombi. Maombi saa 6 mpaka saa 9, saa 6 mpaka saa 9 kila siku.
Amina.
Siku ya tatu. Katika maono.
Amina.
Mungu akanichukua katika maono.
Nikaona watu wanaume wamekuja mpaka nyumbani kwangu. Kwenye junction kwenye nyumbani kwangu, naona wamechukua, kumenyesha mvua, nikaona wamechota udongo ni matope.
Amina.
Halafu wakati wamechota, nikaona wameenda hivi. Kwenye maono mimi nikawatokea, nikazunguka kwa hivi.
Amen.
Nilivyokutana nao katikati, wanavua makoti yao wananipa.
Amen.
Afu kaoga, shika, shika hivyo hivyo.
Amina.
Na vitu vingine. Nikawanyang'anya, nikachukua vitu mikononi mwao na makoti nikachukua.
Amen.
Asubuhi naamka.
Ndio.
Lile jambo kwa naliomba.
Ndio.
Kulikuwa na milioni 1 mahali imezuiwa.
Ndio.
Imepokea asubuhi.
Amina.
Nimenyang'anya usiku.
Ndio.
Asubuhi imetokea.
Imetokea. Amina.
Sasa hebu angalia, ningekuwa mjinga. Nimeona kama kuna watu anachukua mchanga pale. Haina shida.
Haina shida, imeenda hiyo.
Hiyo haitokei mpaka unazikwa.
Na hairudi. Imepita.
Vitu vinaharibika kwanza kule.
Amen.
Halafu vinakuja kutokea huku nje.
Amina.
Wanazuia biashara kule, huku vinatokea.
Kule. Amen.
Wanazuia ndoa kule, huku vinatokea.
Amina.
Maisha ya mtu yameumbwa kwa mfumo wa maendelevu, wa uendelevu.
Amen.
Kutoka hatua moja, hatua nyingine, hatua nyingine, hatua nyingine.
Amina.
Ukiona mahali umestaki, lazima upambane.
Amina.
Mwambie mwenzako ni saa ya kupambana.
Ni saa ya kupambana.
Leo sitaki kuongea maelezo mengi.
Amina.
Nataka tuwaondoe wa mashariki.
Ndio.
Nataka tuwaondoe wa Amaleki.
Wa Amaleki.
Nataka tuondoe wa Amori na Wagirgashi.
Wa Amina.
Mungu anamwambia Musa, mtakapoingia kwenye hiyo nchi ninayowapa kuimiliki, mkifika waondoeni wenyeji wa hiyo nchi.
Ndio. Amina. Amina.
Mkishawaondoa ninyi kalieni vitu vyao.
Amina.
Ndio maana nikakwambia Mungu alivyowaambia Waisraeli, nawapeleka nchi ya Kanaani ijayo maziwa na asali.
Amen.
Kumbuka Waisraeli walikaa Misri miaka 430.
Amina.
Hawajawahi kufuga ng'ombe. Ila wewe tu ndio mawazo yako. Mawazo yako, akili yako inakudanganya.
Ndio.
Inakwambia bila kitu cha kiwezekani.
Haiwezekani.
Muulize Mungu, anawaambia Waisraeli, nawapeleka nchi ya Kanaani ijayo maziwa, ijayo asali, mikomamanga, mizaituni,
Ndio. Maziwa, asali, mikomamanga, mizaituni,
lakini hawajalima mzaituni.
Hawajalima.
Hichi ndio ambacho ulimwengu wa adui wanafanya.
Amina.
Wamegeuza.
Amen.
Wanakula mkomamanga wako, mzaituni wako, maziwa yako na asali yako wanakula wao.
wanakula wanakula wao, Leo
Wakati wewe ulitakiwa ule vya kwao.
Ndio. Amina.
Biblia inasema mali ya mwenye dhambi imewekwa akiba kwa ajili ya wenye haki.
Amina. Amen.
Ila mbaya zaidi, vya wenye haki ndio vinaliwa na wenye dhambi.
Ndio. Vya wenye haki Aya, acha.
Kweli kabisa.
Haifai. Si sawa.
Sababu si kwamba Mungu hawezi kufanya.
Ndio.
Sababu hakuna walioinuka na kudai.
Amina.
Nimekuambia Biblia ni kitabu cha mirathi. Kama ni kitabu cha mirathi, yeyote atakayeinuka kudai mirathi yake ndiye atakayepewa.
Ndio. Amina.
Usipoinuka, Okay, nisikilizeni.
Ndio.
Mimi napenda kusema hivi. Hata kama wote tumevaa nguo zinafanana, viatu vinafanana, sauti zinafanana, ila muombaji na asiye muombaji hawafanani.
Amen. Amina. Amen. Muombaji Hawafanani.
Siku wasiozani wataachana hapa.
Ndio. Amina.
Mwingine atakuwa hapa, mwingine atakuwa hapa.
Ndio.
Mimi nakataa kuwa hapa, nataka kuwa kule.
Amina. Amina. Haleluya.
Amen.
Amen.
Mbona kuna wakati tulipong'ang'ana na Bwana, mbona maisha yalibadilika?
Ndio. Amina.
Kuna kitu kimoja anafanya kwa akili. Watu wengi wanapong'ang'ana, kuna vimilango shetani na akili pia.
Ndio.
Anaachia baadhi ya vitu. Anawaachia vitu fulani.
Anaachia.
Akiviachia hivyo vitu, watu wanaacha majeshi, wanashikamana na vitu.
Na vitu.
Wanakwenda, wakifika hapa anafunga kwichi mpaka abomoe tena, arudi kuvipata. Shughuli yake ni nzito.
Amina.
Kumbe tukiwa tuwe navyo majeshi.
Ndio.
Yaani tuwe navyo ni kumiliki mwanzo mpaka mwisho.
Amina.
Hakuna kuweka silaha chini.
Amina kabisa.
Ila
Amen.
watu wengi wakishapata vitu fulani, wanashikamana na vile vitu.
Watu wengi Amen. Amina.
Wanaacha source iliyofanya hivyo vitu vitokee.
Ndio. Amina kabisa.
Uwe mwaminifu mpaka mwisho.
Amen.
Simama mahali ulipo. Sitaki kuongea leo sana.
Amina.
Nataka tufanye maombi leo. Sasa nisikilize leo. Mimi najua hapa kila mmoja ana situation yake. Hii ajenda ni ya kiuchumi. Hebu sema ya kiuchumi.
Ya kiuchumi.
Sema ya kiuchumi.
Ya kiuchumi.
Sema ya kiuchumi.
Ya kiuchumi.
Mwenye 10 aende 20.
Ndio. Amina.
Mwenye 20 aende 40.
Amina.
Mwenye 40 aende 50, 60, 70.
Ndio.
Mwenye 100 aende Amen.
elfu. Aende elfu.
Kila mwenye nacho apewe tena.
ndio Amina.
Aliye nacho ataongezewa. Sasa sisi tunakataa kunyang'anywa tulivyo navyo.
Amina.
Maana maandiko yanasema aliye nacho ataongezewa.
Ataongezewa.
Sisi tunayo baraka.
Amina.
Ya baba yetu Ibrahimu.
Amen.
Maana maandiko yanasema mkishakuwa wa Kristo mmekuwa uzao wa Ibrahimu. Tukishakuwa uzao wa Ibrahimu tumekuwa warithi wa ile ahadi.
Amina.
Isaka alitembea kwenye baraka za Ibrahimu.
Amen.
Yakobo alitembea kwenye baraka za Ibrahimu.
Amen.
Wakina Naftali, wakina nani? Watoto wa Yakobo. Wakina Yusufu.
Amina.
Wakina Lawi.
Amina.
Yuda.
Amina.
Walitembea kwenye baraka za nani? Za Ibrahimu.
Amina.
Maana maandiko yanasema yaweza kusemwa kwa njia ya Ibrahimu.
Amen.
Hata Lawi apokee sehemu ya 10.
Amen.
Alitoa sehemu ya 10 maana alikuwa katika viuno vya baba yake.
Amina.
Sasa Lawi ni kitukuu cha Ibrahimu, lakini Biblia inasema kitabu cha Ibrania 7:7 kwamba kupitia Ibrahimu mpaka vitukuu vimetembea kwenye baraka.
Amina.
Sisi tumeingizwa kwenye agano la baraka kwa njia ya Yesu Kristo, kwamba tumekuwa uzao wa Ibrahimu.
Amina.
Kwa hiyo sisi ni warithi Hebu sema mimi ni mrithi.
kabisa. Mimi ni mrithi.
Kwa sababu kuna watu hawaelewi kwamba ni warithi, kwa sababu shetani anashika vitu vyao kienyeji. Hebu sema mimi ni mrithi.
Mimi ni mrithi.
Sema mimi ni uzao wa Ibrahimu.
Mimi ni uzao wa Ibrahimu.
Sema mimi ni mrithi.
Mimi ni mrithi Wa ile ahadi.
wa ile ahadi. Mungu alimwambia Ibrahimu, kupitia wewe kizazi chote kitakachokuamini kitabarikiwa.
Mungu alimwambia Kitabarikiwa.
Kwa sababu ya sheria hii, kwa sababu ya sheria hii, nataka leo chochote kilicholiwa na madumadu na nzige na palale majeshi yote, leo hii naungana na wenyeji wa mbinguni kupigana hii vita.
Kwa sababu ya sheria hii, nataka leo chochote kilicholiwa na madumadu na nzige na palale, majeshi yote, leo hii naungana wenyeji wa Kupigana hii vita.
Malaika wa vita, muwe upande wangu, kwa sababu siku ya leo nataka kumiliki yale niliyoandikiwa.
Muwe upande wangu. Sababu siku ya leo nataka kumiliki
Nina maisha niliyoandikiwa, ndoa iliyoandikwa, miradi iliyoandikwa, huduma iliyoandikwa, elimu iliyoandikwa, kila nilichoandikiwa sawa sawa na Baba wa mbinguni, nataka kitokee.
Nataka kitokee.
Wangapi mna mimi nimeandikiwa?
Amina.
Unaamini umeandikiwa? Umeandikiwa?
Amina.
Kila mmoja ameandikiwa hapa. Mungu haleti mtu na kuanza kuwaza mpango kwa ajili ya maisha yake.
Kabisa.
Kila mmoja hapa ameandikiwa. Ameandikiwa.
Amen.
Kuna wengine wameandikiwa kuwa watu, unajua kuna watu ambao wameandikiwa tu kwamba wao wenyewe wasiwe na kitu. Ila watoto wao
ndio
ni majitu ambayo yataleta utajiri nyumbani.
Amina.
Changamoto utaiona kwa watoto sasa.
Ndio.
Ada inakosekana. Shule unasumbua.
Ndio.
Hii yote ni kwa sababu hutakiwi hapo.
Amina.
Amen.
Amen.
Naongea na watu hapa.
Amina.
Sema Baba, ninaomba rehema. Nimelisoma neno lako kitabu cha Waamuzi. Uliwauza waamuzi miaka 70 kwa sababu ya makosa yao, kwa sababu ya dhambi yao. Baba wa rehema, na mimi ninakujia kwa damu ya mwanakondoo, naingia patakatifu pako. Baba unisikie. Yamkini Bwana yako niliyoyatenda kinyume na mapenzi yako, na kwa sababu ya hayo adui zangu wameniandikia miaka ya mateso. Mizimu ya familia imeandika miaka ya mateso. Mizimu ya ukoo imeandika miaka ya mateso. Baba wa rehema, nakuja miguuni pako, nahitaji neema yako, nahitaji rehema zako. Neno lako linasema tukiziungama dhambi zetu na kuziacha, wewe ni mwaminifu na wa haki, utatuondolea. Baba, mahali popote tulipoenda kinyume Kwa matendo yetu. Baba wa rehema, Baba wa rehema, Baba wa rehema, pale nilipo najisi maisha yangu kwa kitu chochote, na kwa sababu hiyo nikafungwa kamba za umaskini, nikafungwa kamba za talaka, nikafungwa kamba za utasa, nikafungwa kamba za magonjwa, nikafungwa kamba za kutokuaminika. Baba wa rehema, nakujia. Weka mkono wako kifuani. Kabla ya vita lazima tuitakase hii vita. Lazima tujitakase mbele za Bwana. Sema, Baba, naomba unitakase. Neno lako linasema kama mashariki na magharibi vilivyo mbali, ndivyo Bwana ulivyoweka mbali dhambi zangu. Baba wa rehema, ninakuita kwa damu ya Yesu. Naomba utakaso, utakaso wa roho, utakaso wa nafsi, utakaso wa mwili. E Baba yangu, nakuomba unitakase. Mimi ni mrithi wa ile ahadi uliyomwapia Ibrahimu. Kwa kuwa imeandikwa, tukiwa Wakristo tumekuwa uzao wa Ibrahimu, tumekuwa warithi wa ile ahadi. Kwa kuwa imeandikwa, watakao kuamini, watakao kubariki watabarikiwa, watakao kulaani watalaaniwa. Sisi Bwana, kwa damu ya Yesu tumebariki. E Bwana, e Bwana, tunakusihi sasa utupake mafuta ya kivita, nguvu za kivita, uwezo wa kivita. Waisraeli waliteswa na Wamidiani, waliteswa na Wamidiani. Walipokulilia ukamtuma nabii akaenda akawaokoa. Walipokulilia ukainua roho ya Gideoni, roho ya Gideoni, roho ya Gideoni, ukainua Bwana, akapenya kwenye kambi ya maadui zao. E Bwana wa mbingu na nchi, ninakusihi leo na kulilia leo kwa sababu ya utumwa, utumwa wa magonjwa, na kulilia leo kwa sababu ya utumwa, utumwa wa umaskini, utumwa wa aibu, utumwa wa kukosa ndoa. Ninakulilia leo Bwana, nakulilia leo Bwana, ninakulilia leo Bwana kwa sababu ya utumwa, utumwa wa utasa. Ninakulilia leo Bwana kwa sababu ya utumwa wa kutokusikia neno lako. Ninakulilia e Bwana katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Neno lako linasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote. Baba wa rehema, najipatanisha na silaha za vita, najipatanisha na silaha za vita, kwa maana imeandikwa, twaeni upanga wa Roho ambao ni neno la Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo natoa huo upanga ambao ni neno lako katika damu ya Yesu. Wakati Danieli alipokuwa akiomba, mkuu wa anga la Uajemi akazuia majibu yake kwa mkono wa Gabrieli. E Bwana wa mabwana, niko mbele zako, ninaliamrisha sasa anga linifungukie, anga la kwanza, anga la pili, anga la tatu, kwa damu ya Yesu. Kila vizuizi katika anga, kila wapiganaji kutokea angani, kutokea baharini, kutokea kwenye nchi, mahali popote wanaopigana kinyume cha uchumi, wanaopigana kinyume cha ndoa, Baba, najipatanisha na uweza wako na nguvu zako, kwa maana imeandikwa, hatimaye mzidi kuwa hodari. E Bwana wa majeshi, ninajipatanisha na huo mwali wa moto katika damu ya Yesu, maana imeandikwa, ameni ameni na waambieni, yeyote aniaminie, kazi nizifanyazo na yeye atazifanya, naam kubwa zaidi ya hizi atazifanya, maana mimi naenda kwa Baba. Tena imeandikwa, aniaminie mimi, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Tena imeandikwa, yeyote yule atakayeomba kwa jina langu hilo atatendewa. Baba wa rehema, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, jioni ya leo Bwana, ninasimama mbele zako kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na kwa damu ya Yesu. E Bwana, waruhusu wale malaika wako waliosimama pamoja na Yoshua wakati anaenda Ai. E Bwana, waruhusu wale malaika zako waliosimama pamoja na Musa alipotoka Misri. E Bwana, waruhusu malaika zako waliokuwa pamoja na Samsoni. E Bwana, waruhusu malaika zako waliokuwa pamoja na Elia mlimani, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. E Bwana, ule upako, e Bwana, ile neema, e Bwana, ule uwezo ulioweka juu ya Elia uje juu yangu. Akasimama katikati ya manabii wa Baali 400 akasema, na ijulikane leo yuko Mungu anayeishi. E Bwana wa rehema, ule upako uliokuwa juu ya Musa, e Bwana, uwe juu yangu. Aliposimama katika malango ya Farao akasema, leo Bwana amenituma, leo Bwana amenituma uwaruhusu watu hawa waondoke hapa na mali zao na watoto wao na nyumba zao. E Bwana wa rehema, katika damu ya Yesu, ile neema iliyokuwa juu ya Musa, e Bwana, iruhusu ije juu yangu. Ule uwezo wa vita uliokuwa juu ya Yoshua, e Bwana, uje juu yangu katika damu ya Yesu. Maana Yoshua alisimama kwenye mji wa Yeriko akauvunja, akapiga makomeo yake, akavunja malango yake, wakamiliki baraka zilizokuwemo Yeriko. E Bwana wa majeshi, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wale malaika waliotenda vita pamoja na Yoshua wakati anaenda Ai, e Bwana, waruhusu jioni ya leo kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, kwenye hatima yangu, kwenye biashara yangu, kwenye kazi yangu, kila vizuizi nilivyowekewa kwa siri, kila vizuizi nilivyowekewa kwa siri ili kunichelewesha, katika damu ya Yesu. Kwa maana imeandikwa, Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndiyo jina lake. Tena imeandikwa, bomoeni, bomoeni mpaka msingini. Baba wa rehema, kwa jina la Yesu ninasimama kinyume na kila gereza walilofungia biashara, na kila gereza walilofungia ndoa, na kila gereza waliofungia uchumi, na kila gereza waliofungia hatima, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, kila hatima yangu yale, e Bwana, ulioniandikia, nataka yatokee, nataka yatokee. Kila upinzani mahali popote, kwenye anga la kwanza, kwenye anga la pili, e Bwana, e Bwana, wacha malaika wako waondoe vizuizi. Anga la kwanza, anga la pili, ndoa njema itokee sasa, uzao wa baraka utokee sasa, biashara ya baraka itokee sasa, huduma iliyotukuka itokee sasa. Kila aina ya mishale walioirushia kinyume changu, najifunika kwa damu ya Yesu, dhidi ya mapepo, dhidi ya uganga, dhidi ya uchawi, na familia yangu ninaifunika kwa damu ya Yesu, kwa maana imeandikwa, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, kwa maana imeandikwa, kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu kuwa mkosa. Katika damu ya Yesu ninasimama kinyume na roho zote za kuchelewesha, ule uchawi wa nyoka kwa damu ya Yesu, ule uchawi wa chura kwa damu ya Yesu, uso wa mikosi, uso wa balaa, leo ninakataa. Nataka kumiliki yale niliyoandikiwa, nataka kwenda kwenye hatima yangu kwa damu ya Yesu Kristo. Kila mmoja aanze kwenda, kila mmoja aanze kwenda kwa damu ya mwana kondoo. Anza kuomba mahali ulipo katika damu ya Yesu Kristo hai. Kila mmoja aende kila mahali ambapo kumekuwa na changamoto kwenye maisha yake, kumekuwa na changamoto kwenye uzao, changamoto kwenye ndoa, changamoto kwenye uchumi, changamoto kwenye kazi. Kila mmoja kwenda, nenda kwa neno la Bwana, nenda kwa neno la Bwana. Baba amekuvika nguvu za vita, amekupaka mafuta ya vita, na malaika wa Bwana watainuka kufanya vita na wale wote wanaofanya vita na sisi, kwani Bwana amesema, nitamtuma malaika wangu atatangulia mbele yako, atakayemuondoa Mhivi, atakayemuondoa Mperizi, atakayemuondoa Myebusi. Malaika wa Bwana atangulia mbele yetu sasa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jioni ya leo, e Bwana, kila mahali popote ambapo e Bwana wamefukia hatima, wamezika hatima, wameyataja maneno yetu, wametaja majina yetu ili kutuinamisha, kuchelewesha ndoa, kuchelewesha uchumi, e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, katika anga hili nalifungua hili anga, anga la kibiashara, anga Ifunguke kwa damu ya Yesu Kristo. Na alifungua anga kwa damu ya mwana kondoo. Kila maendeleo yaliyofungwa, kila biashara iliyofungwa, uchumi uliofungwa, katika damu ya Yesu. E Bwana, tunauinua upanga wa Roho kila mahali ambapo wameweka vizuizi, wameweka vizuizi, kila mipaka katika mji, kila mipaka katika anga, kwa damu ya Yesu Kristo. Ile mipaka iliyowekwa kwa habari ya biashara kwamba hazitaenda mbali, kwa habari ya kazi kwamba hatafanikiwa, kwa habari ya miradi kwamba haitatokea, ujenzi uishie katikati. Baba, ninasimama kinyume na hizo roho za kiganga na hizo roho za kichawi katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu ninasambaratisha roho zote za uganga, roho zote za uchawi na kila aina ya kafara iliyoachiliwa, iwe ni kuku ama mbuzi, iwe ni kondoo ama ng'ombe ama binadamu. Baba, ninainua damu ya Yesu, nainua damu ya Yesu ili kuharibu kila vizuizi, ili kuharibu kila ngome, ili kuharibu kila maagano, ili kuharibu kila viapo, viapo vyote walivyoapiana, wakaapiana viapo, wakasema hakika hapatakuwa na maendeleo, hakika hapatakuwa na maendeleo. Ninatengua hivyo viapo, natengua hivyo viapo walioweka roho za kuchelewesha, ule uchawi wa chura katika damu ya Yesu ninausambaratisha, ule uchawi wa nyoka ninausambaratisha katika damu ya Yesu. Kila aliyefungwa roho za kuchelewa, kila aliyewekewa roho za kuchelewa, kuchelewa kwenye ndoa, kuchelewa kwenye watoto, kuchelewa kwenye biashara, kuchelewa kwenye uzao, katika damu ya Yesu ninasambaratisha roho za kucheleweshwa, roho za kucheleweshwa, kila hatua iliyofungwa, nyayo zilizofungwa, hatima iliyofungwa kwa damu ya mwana kondoo, ninakwenda kinyume na hizo roho zote za kuchelewesha. Nalifungua anga, anga la kwanza, anga la pili, kila wanaopigana kwenye anga ninawashusha chini. Kila mkuu wa anga hili kwa damu ya mwana kondoo ninakukamata mkuu wa anga, mkuu wa anga nakukamata, kila beli ulioniwekea, kila vizuizi ulivyoweka, ewe mkuu wa anga ninakukamata kwa damu ya mwana kondoo, ninasambaratisha, ninavunja viti vyako vya enzi, nasambaratisha kila viti vya enzi, kila viti vya enzi, anga la kwanza, anga la pili, kwa jina la Yesu Kristo. Ewe mkuu wa anga uliyeweka uzito mbele yangu, ninaondosha, ninaondosha kila uzito ulioweka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ninaviharibu viti vya enzi, ninaharibu hiyo mamlaka yako kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa maana imeandikwa bomoni, bomoni mpaka msingini. Ninaharibu kila misingi, kila misingi uliyoweka katika damu ya Yesu, kila maisha ambayo umeyaweka kwenye jangwa, kila maisha ambayo umeyafunga kwenye maji, kila roho ambazo umeziweka msituni katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninasimama kinyume, nasimama kinyume na roho za upinzani, uzito wa kichawi, uzito wa kichawi katika damu ya Yesu, toeka kwa damu ya mwana kondoo. Kila uzito kwenye ndoa, kila uzito kwenye biashara, kila uzito kwenye hatima, kila uzito kwenye nyumba, kila uzito toeka, kila uzito katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninasimama kinyume na roho zote za uzito, nasimama kinyume na roho zote za kucheleweshwa, nasimama kinyume na roho zote za uziwi, roho zote za upofu, toeka kwa jina la Yesu, toeka kwa jina la Yesu. Ninasambaratisha, ninasambaratisha ile mitego ya mauti, ile mitego ya kuchelewa, ile mitego ya kuridhika, ninaivunja vunja, ninaivunja vunja, ninaivunja vunja. Ninaamrisha malaika wa Bwana wenye nguvu, malaika walioshika panga za moto, wewe pamoja na sisi, malaika Mikaeli wa vita, uwe pamoja na sisi katika damu ya Yesu. Kila aliyepeleka mashtaka kwenye ulimwengu wa roho, akashtaki jina langu, akashtaki maisha yangu, wakatamkiana maneno, wakaapiana viapo kinyume cha hatima, kinyume cha watu hawa, e Bwana, kwa jina la Yesu ninasimama kinyume na kila kiapo walichoapiana, hali ya kucheleweshwa, hali ya kudhoofishwa, hali ya kucheleweshwa, ninasambaratisha, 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 kila mmoja sambaratisha, kila mmoja sambaratisha, kila mmoja sambaratisha. Uko uwezo wa Bwana majeshi, uko uwezo wa Bwana majeshi. Yeyote yule aliyesimama kinyume cha maisha yako, aliyesimama kinyume cha hatima yako, hiyo ni miungu ya familia. Bwana amesema nitainuka kwa ajili yenu. Bwana amesema nitashika ngao na kigao, nitawapigania, nitawatoa katika tope la uvuli wa mauti katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila aliyewekwa kwenye tope la magonjwa, aliyewekwa kwenye tope la ukiwa, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, roho za kuchelewa katika jina la Yesu Kristo hai ninasambaratisha, nasambaratisha kila roho za kuchelewa, kila haja ya kucheleweshwa, anza kuharibu roho zinazochelewesha hatima, zinazochelewesha biashara, zinazochelewesha ndoa, zinazochelewesha uchumi, shambulia kwa moto katika damu ya Mwana Kondoo. Kila wakala wa giza, wakala wa kuzimu, aliyetuma kuzuia, aliyetuma kuzuia, ninamshambulia kwa moto, namshambulia kwa moto. Ninaamrisha sasa mashimo yao kubomoka, navunja mashimo yao, navunja mashimo yao, haya mashimo yao, mashimo ya mateso, mashimo ya misukule, ninayabomoa, nayabomoa, nayabomoa kwa damu ya Yesu. Vunja kila shimo, bomoa kila mashimo, Vunja kila mahali. Shindana. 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 Bwana anamuinua malaika wake. Yale yote yaliyocheleweshwa, yote yaliyocheleweshwa, Bwana anamuinua malaika wake. Anamuinua malaika wake. Wana wa Israeli walipomlilia Bwana, Mungu akamtuma malaika. Bwana akamtuma malaika wake ili awasaidie, ili awaokoe. Kila malaika wa kuzimu, kila malaika wa giza, kila majini na mapepo, katika damu ya Yesu, yaliyotumwa kuweka beria, yaliyotumwa kuweka uzito, yaliyokutuma kuchungulia ndoa, kuharibu hatima, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, roho za mapooza, roho za mapooza, roho za kiganga, roho za kichawi, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, kila kazi za kipepo, kazi za kishetani zinavunjika, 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 zikiwa angani, zikiwa baharini, zikiwa kwenye nchi, kila uzito, kila uzito, toka kwa jina la Yesu. Shambulia, shambulia. Bwana amekupaka mafuta ya vita. Mungu amekupa kinywa, amekupaka mafuta ya vita, amekupaka mafuta, amekupaka mafuta, amekupaka mafuta. Shambulia Wamidiani walioinuka, shambulia Waamaleki walioinuka, wote walioinuka, iwe ni miungu ya familia, iwe ni mizimu ya ukoo, iwe ni mizimu ya ukoo, iwe ni miungu ya familia. Bwana amekupaka mafuta. Bwana amekupaka mafuta kwa ajili ya kuharibu kila kazi ya adui. Imeandikwa, akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wote wachafu watoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Imeandikwa, ninawapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu, wala hakuna la kuwazuru. Baba amekupa mamlaka. Shambulia roho za kuchelewa. Shambulia, shambulia, shambulia waliokuwekea usingizi, biashara iliyokuwekea usingizi, shambulia haraka. Haribu, haribu, haribu. Nasikia usingizi huo, kila usingizi uliowekwa, biashara iliyolala usingizi, hatima iliyolala usingizi, ndoa iliyolala usingizi, haribu. Vinaharibika, vinaharibika. Malaika mwenye nguvu ameinuka, ameshika upanga wa vita, amekamata mwali wa moto, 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 amekamata mwali wa moto. Kila ngome uliowekewa, kila waliopeleka jina lako, waliopeleka mashtaka, waliokushtaki, walioshtaki ndoa, walioshtaki hatima, walioshtaki biashara, walioshtaki huduma, ninaona kwa damu ya mwana kondoo, mkono wa Jehova Shama, mkono wa Jehova Jire, kila aliyepeleka mashtaka, kila aliyepeleka mashtaka, shimo alilochimba anaingia mwenyewe, kwa maana imeandikwa, achimbaye shimo ataingia mwenyewe, kwa maana imeandikwa, avingilishe jiwe litamrudia mwenyewe. Kila aliyevingilisha jiwe, aliyevingilisha jiwe juu ya hatima yako, juu ya ndoa yako, juu ya biashara, juu ya huduma, juu ya karia yako, aliyevingilisha jiwe, yeye maandiko yanasema jiwe litamrudia katika damu ya Yesu. Ndio roho za kuchelewa usiziruhusu kwenye maisha yako, ziharibu. Maana maandiko yanasema avingilishie jiwe litamrudia. Aliyetaka uchelewe atachelewa mwenyewe, aliyetaka uwe na kilio atalia mwenyewe, kwa maana Bwana wa majeshi asema hilo ndio neno lake. Katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, Bwana asema nitawapigania nanyi mtanyamaza kimya, na kila kilichoibiwa, kila kilichoibiwa kinarejea sasa. Kila hatima iliyoibiwa inarejea sasa. Kila kilichoibiwa, kila kilichoibiwa, kila kilichoibiwa, kila kilichoibiwa, kila kilichoibiwa, shambulia kila wezi, kila waliokamata, kila waliokamata hatima kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya kondoo. Maandiko yanasema mwivi haji ila aibe, kuchinja na kuharibu. Yesu akasema mimi nimekuja ili wawe na uzima, kisha wawe na utele, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Ndio. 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 Shughulika na anga. Naona jambo kwenye anga. Shughulika na anga. Ondoa vizuizi angani. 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 Ondoa kila kizuizi. Ondoa belia kwenye anga. Anga la kwanza na anga la pili. Ondoa belia kwenye anga. Ondoa belia kwenye anga. Ondoa belia kwenye anga. Ondoa belia kwenye anga. Utasikia mtiririko wa mambo unaingia ndani yako. Ondoa belia kwenye anga. Utasikia nguvu ya mambo inaingia ndani yako. Ondoa belia kwenye anga. Ondoa belia kwenye anga. Ondoa belia kwenye anga. Anga la kwanza na la pili. Taja anga la kwanza na la pili. Ondoa belia. Ondoa belia kwenye anga. Ondoa vizuizi kwenye anga. Ondoa kwenye anga. Ondoa kwenye anga. Ondoa kwenye anga. Ondoa kwenye anga. Kila vizuizi na kila uzito utokeo angani. Uzito utokeo angani. Uzito utokeo angani. Ondoa kila vizuizi kwenye anga. Ondoa kwenye anga. Ondoa kwenye anga. Anga la kwanza, anga la pili. Kwa damu ya Yesu, wapiganaji wa anga ninawafunga wote, nawafunga wote. Kila wapiganaji watokeo angani nawafunga wote kwa damu ya Yesu, nawafunga wote. Anga la kwanza, anga la pili, wapiganaji wote, wapiganaji wote wa kwenye anga nawafunga wote, nawafunga wote, na vizuizi vyote mlivyoviweka. Belia kwenye anga la kwanza, naondoa belia kwenye anga la pili, naondoa belia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bomoa belia, ondosha belia, ondosha belia kwenye anga la kwanza kwa damu ya Yesu. Ondoa belia, ondoa belia, ondoa belia, ondoa belia kwenye anga la kwanza, anga la pili. Ondoa belia kwa jina la Yesu. Ondoa kila kuta, ondoa kila uzito, ondoa kila uzito, kila uzito, kila giza katika anga la kwanza, anga la pili, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Kila upinzani kwenye anga, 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 na usambaratisha, na usambaratisha kwa damu ya Yesu. Jesus. Jesus. Tulia. Kila mmoja weka mkono namna hii. Kila mmoja weka mkono kwa kumi namna hii. Weka mkono kwa kumi namna hii. Mlioko nyuma sogea, sogea nyuma kabisa kule. Weka mkono wako namna hii. Sema ninauita upepo wa kaskazini. Ninauita upepo wa kusini. Nauita upepo wa mashariki, wa magharibi. Ninauita na ukusanya, na ukusanya. Nataka kuutuma mahali popote walipolitaja jina langu, walipotaja ndoa yangu, walipotaja watoto wangu, walipotaja huduma yangu, walipotaja hatima yangu, na ukusanya upepo wa kaskazini, wa kusini, wa mashariki, wa magharibi, na uambatanisha na radi ya moto, na uambatanisha na radi ya moto. Ninautuma kila mahali, anga la kwanza, anga la pili, chini ya maji, kwenye nchi, kila mahali walipofunga, kwenye mapango, mahali popote ninautuma. Nenda, nenda, nenda kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaharibu kila mipango yao, kila mahali popote walipoandika jina langu, wakasema atachelewa, hatafanikiwa, wakasema ataangamia, wakasema atakufa kabla ya wakati wake, wakasema hawezi kushinda, hawezi kuvumbua. Kuanzia sasa ninakusanya upepo wa kaskazini, upepo wa kusini, wa mashariki, wa magharibi, na wapatanisha na radi ya moto. Ninautuma kila mahali walikoniwekea uzito wa kiroho kwa damu ya Yesu. Na utuma, na utuma, na utuma, na utuma, na utuma, ukaharibu, ukaharibu wapinzani wote, wapinzani wote, wapinzani wote walio angani, walio baharini, walio kwenye nchi, waharibiwe wote, wapinzani wote, wapinzani wote, wapinzani wote, wapinzani wote, mashetani wote, mapepo wote, kila pepo, kila pepo wa anga, wa ardhi, wa bahari, waliotumwa kuchelewesha, radi ya moto. Sema kwa damu ya Yesu, leo halitasalia jiwe juu ya jiwe. Leo halitasalia jiwe juu ya jiwe. Kila mpaka walioniwekea kwenye hatima yangu, mpaka wowote walioniwekea, leo ninavunja mpaka kwenye maisha yangu. Ule mpaka walioniwekea Magonjwa walionipandia, talaka walionipandia, ukiwa walionipandia, kwa damu ya Yesu ninaukusanya. Pepo wa kaskazini, pepo wa kusini, wa mashariki, wa magharibi, ninauambatanisha na radi ya moto, ninautuma kila kwenye mipaka niliyowekewa, haijalishi wamezika wapi, wameweka wapi, ikiwa mlimani, ikiwa bondeni, ikiwa makaburini, ikiwa kwenye miti, ikiwa kwenye pori, ikiwa kwenye vilingi vya waganga, huo moto, huo radi naituma iwasambaratishe, iwasambaratishe, na jina langu liondolewe kwenye mafaili ya mateso. Ninatuma, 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 ninatuma kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Imeandikwa kitabu cha Zaburi ya 35, wafedheheshwe warudishwe nyuma wanaoitafuta nafsi yangu, wafedheheshwe warudishwe nyuma wanaoitafuta nafsi yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tena imeandikwa njia yao iwe utelezi na giza, kwa damu ya Yesu. Tena imeandikwa makao yao yakaharibiwe, kwa damu ya Yesu. Kila mapepo, kila mapepo yaliyotumwa kwa kafara yoyote, yaliyotumwa kwa kafara yoyote ili kunivizia, ili kuniwinda, kuwinda hatima, kuwinda hatima, kuwinda hatima, mapepo yoyote yaliyotumwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninayaapisha kwa damu ya Yesu. Nakata mikono, nakata kila mikono iliyoshikilia hatima, kila mapepo yaliyoshikilia kizazi, kila mapepo yaliyoshikilia nyota, kila mapepo yaliyoshikilia biashara, kila mapepo yaliyoshikilia ndoa, kila mapepo yaliyoshikilia elimu, anza kukata kwa damu ya kondoo, katika damu ya Yesu Kristo. Kila mapepo yaliyotumwa ili kudhoofisha, ili kushikilia mali, kushikilia mali. Kitabu cha Ayubu imeandikwa, amemeza mali atazitapika, Bwana atazitoa tumboni mwake kwa nguvu, katika damu ya Yesu. Kila mapepo yaliyomeza mali, kila mapepo yote yaliyomeza mali, mapepo ya anga, mapepo ya nchi na bahari, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai, ninawatapisha kwa jina la Yesu, ninawatapisha kwa jina la Yesu Kristo hai. Chochote mlichoshikilia, ndoa mliyoshikilia, biashara mliyoshikilia, hatima mliyoshikilia, achia kwa moto, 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 katika damu ya kondoo. Ninaamuru moto, ninaamuru moto kila mahali pa baraka zangu palipoambiwa na Mungu, ninapaamuru pawe na moto wa Roho Mtakatifu katika damu ya mwana kondoo. Kila iliyoandikwa kwa ajili ya maisha yangu ninaamuru yatokee sasa katika damu ya mwana kondoo. Kila mapepo yaliyoshikilia, mapepo yaliyoshikilia, ninasababisha kwa moto, nasababisha kwa moto, sambaratisha kwa moto, kila mapepo yaliyoshikilia, sambaratisha kwa moto, sambaratisha kwa moto. Tulia hapo ulipo. Kila nitakachotaja utasema anguka. Nikisema mapepo wa anga utasema anguka. Mapepo wa kwenye pori utasema anguka. Mapepo wa kwenye maji utasema anguka. Mahali popote walipokuweka lazima waanguke. Pepo wa makaburini, pepo wa angani, wa kwenye mabonde, kwenye vichuguu, kwenye vilindi, kwenye msitu, kwenye maji, kwenye mito, mahali popote, anguka, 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 anguka. Anga la kwanza, anga la pili, chini ya maji, kwenye makaburi, njia panda, kwenye mapori, kwenye vilinge vyao, anguka, anguka, sema anguka. Sema kila mashimo ya kishetani, mashimo ya kichawi yaliyoficha vitu leo yanabomoka. Sema bomoka. Kila mashimo yabomoke, yabomoke. Mashimo yote yaliyoficha mikono ya baraka, yaliyoficha tumbo la uzazi, yaliyoficha ndoa, bomoka. Sema leo, kila hatima yangu, yale niliyoandikiwa, naamuru yatokee, naamuru yatokee. Biashara iliyoandikwa, huduma iliyoandikwa, uzao ulioandikwa, ndoa iliyoandikwa, kila nilichoandikiwa, elimu iliyoandikwa, naamuru itokee sasa Naamuru itokee sasa, naamuru itokee sasa. Kila mikono inayoshikilia na isambaratisha, na isambaratisha, na watie upofu wale wote walioziangalia baraka zangu na kuzizuia, na watie upofu. Sema, na watie upofu wale wote walioangalia baraka zangu na kuzizuia, na watie upofu, na watie upofu. Hawataziona, hawataziona, hawataziona baraka zangu, ndoa yangu, mema yangu hawatayaona. Watu wa muhimu kwenye maisha yangu hawatawazuia, hawatawazuia kwa damu ya Yesu. Aliyetamani niangamie ataangamia yeye, aliyetamani nichelewe atachelewa yeye. Maana imeandikwa, achimbaye shimo ataingia mwenyewe. Maana imeandikwa, avingirishie jiwe litamrudia na kumsaga kabisa. Kila aliyevingirisha jiwe lolote maishani mwangu limpate yeye kwa damu ya Yesu, limpate yeye, limpate yeye, limpate yeye, limpate yeye, limpate yeye kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaliondoa jina langu kwenye mafaili ya kimaskini, naliondoa jina langu kwenye mafaili ya wanaotakiwa kuangamia. Ajali yoyote, mikosi yoyote, balaa yoyote walionipangia haitanipata mimi, maana imeandikwa, mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Kwa damu ya Yesu, kila ubaya na usambaratisha, na walioandaliwa kwa siku ya ubaya na wasambaratisha. Sema, siku ya ubaya na isambaratisha. Walioandaliwa kukamilisha ubaya na wasambaratisha katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Sema, Baba, ninakuomba nijue ishara wakati malaika anapokuja kwenye maisha yangu. Hii ni serious. Sema, Baba, kwa sababu hiki ninachoongea, kwa sababu nasikia kuna watu watapata uzoefu, kuna uzoefu utatokea kwa watu juu ya malaika. Maombi haya ya vita yanaendana na malaika. Kuna watu watakiwa kupata uzoefu. Kuna ishara ambazo zitakuwepo kwenye miili yenu ambayo utasense kitu na akili yako moja kwa moja, Roho wa Mungu ataongea na wewe na akili yako itapata matunda kwamba huu ni wakati ambao malaika amekuja. Na wakati huo ni wakati wa kuachia matamko yale ambayo unataka yatokee ukiwa hapa ama ukiwa nyumbani. Sema, Baba, ninakuomba unipe kuelewa ishara wakati malaika wanakuja kwenye maisha yangu. Baba, nipe kutambua hiyo ishara nikiwa hapa mahali popote, malaika anapokuja, nipe kutambua hiyo ishara. Roho Mtakatifu, niingize leo kwenye huo uzoefu wa kiroho katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, ule muda wote ninaotakiwa kuomba, niongoze, nijue ishara ya saa yangu ya kuomba, nijue ishara ya saa yangu ya maombi kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa natamka na kutangaza, natamka na kutangaza, yale niliyoyafunga yatabaki yamefungwa siku zote za maisha yangu. Yale yote niliyoyafunga, mapepo ya anga, mapepo ya nchi, mapepo ya bahari, yatabaki yamefungwa katika damu ya Yesu. Na mishale yoyote iliyorushwa inayonitafuta naipoteza mwelekeo wake. Kombola za kichawi nazipoteza mwelekeo wao. Watakaponifuata kwa vitambaa, kwa maji yao, kwa vyoo vyao, sitaonekana, sitaonekana. Najigeuza kuwa mwali wa moto, najigeuza kwa silaha za vita, kwa mwali wa moto. Nyayo za miguu yangu nazigeuza ziwe shaba na chuma kwa damu ya Yesu. Macho yangu yawe miali ya moto kwa damu ya Yesu. Sauti yangu iwe radi na nguvu kwa damu ya Yesu.
Mahali popote nitakapotembea, kabla sijakaribia, mtego wa mauti utavunjika. Ee Yesu, usiku wa leo, miungu yote, roho za familia zinazokwamisha hatima za watu, roho za familia, roho za familia zinazokwamisha hatima za watu, usiku wa leo, jioni ya leo, miungu yote ninaikataa kwa damu ya Yesu. Enyi miungu, upande wa baba, upande wa mama, nimewakataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo hii katika damu ya Yesu ninawakana kwa damu ya Yesu. Miungu ya familia, upande wa baba, upande wa mama, mnayesimamisha, mnayezorotesha hatima yangu, siku hii ya leo ninawakataa. Nimejiunganisha na madhabahu ya Bwana, nimejiunganisha na ukoo wa Bwana kwa damu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kila ndoto za kuwa kijijini leo nazikataa. Ndoto ninazoota na kuibiwa kwa damu ya Yesu. Kila maono yangu yaliyoibiwa ninaamuru sasa, roho za kuiba nazifunga zote. Roho za kuiba maono, roho za kuiba maono nazifunga zote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho zote zinazoiba maono nazifunga. Sema Baba, nakutukuza kwa maana sasa niko wazi katika maono kwa damu ya Yesu. Na siku ya leo naificha familia yangu kwenye damu ya Yesu dhidi ya mikono ya waovu. Najificha mwenyewe kwenye damu ya Yesu dhidi ya mikono ya waovu. Watakaponitafuta kwa njia yoyote hawataniona, hawatanipata, kwa maana imeandikwa, Bwana ataniatamia kwa mbawa za utukufu wake, katika jina la Yesu. Sema Baba, na kurudishia utukufu na kurudishia heshima. Yale yaliyoandikwa lazima yatokee kwenye maisha yangu, na yatamkia yote yaliyoandikwa yatokee, yatokee, yatokee. Kabla sijamaliza wiki hii, biashara yangu imeinuliwa sana. Kabla sijamaliza maombi haya wiki hii, ndoa ya baraka imetokea. Kabla sijamaliza maombi haya wiki hii, maisha yangu yatabadilika, kazi yenye faida itatokea. Kabla sijamaliza maombi haya wiki hii, kila kilichoibiwa kitarejeshwa, maana imeandikwa, akipatikana ameiba ng'ombe mmoja atarejesha 7. Kabla sijamaliza maombi yangu ya wiki hii, kila kitu kwenye maisha yangu kitanyooka. Yaliyolala usingizi yataamka, yaliyoibiwa yatarejea, magonjwa yatarudi yalikotoka, umaskini utarudi ulikotoka, maana mimi nimekwisha barikiwa katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Pigie Yesu makofi. Pigie tena Yesu makofi. Kabla maombi haya hayajaisha, kabla maombi haya hayajaisha, lazima matokeo yatokee. Amen. Usiache kuja wiki yote hii. Hakikisha unahudhuria tena mapema sana. Alafu kesho nitaomba na mtu mmoja mmoja pia. Amen. Na kuomba mwanangu kutoka hapa, kila eneo la changamoto yako uje nalo moyoni kwamba hili limekuwa sugu sana. Usije ukaanza kufikiria ukiwa hapa nahitaji nini. Kuna jambo ambalo ukija nalo tukiomba lililoshika moyo wako sana, Mungu atatenda. Amen. Hakuna jambo gumu hata moja. Na Mungu aliyetoa hii neema na hichi kibali cha maombi ya hii, ninaamini kuna jambo linaenda kufanyika. Watu wengi mtaponywa magonjwa yaliyokaa miaka mingi kabla haya maombi hayajaisha. Na watu wengi akili za miradi zitaingia, na biashara zilizolala usingizi zinaenda kuinuka. Wasio na kazi wanaenda kupata kazi, na hakutakuwa na ugonjwa utakaokaa kwako. Na baada ya maombi haya, Uliokuwa na ugonjwa ambao kulikuwa na limit ya vitu, tukimaliza tukifika Ijumaa fanya. Tuambia usile dagaa, una vidonda vya tumbo kale. Umeambiwa si una nini, ikifika tu Ijumaa unaandika ardhini, imeisha. Umaskini umeisha. Talaka imeisha. Kuchumbiwa na kuachwa imeisha. Nataka watu waanze kuona kule ambako baba yetu anataka twende. Hakuna kubaki hivi. Nasema tena hakuna kubaki hivi. Nasema tena hakuna kubaki hivi. Attend kwenye maombi haya na uzingatie. Hapa ni vita mwanzo mwisho. Na huko wamejipanga, ila sisi tumeahidiwa ushindi. Na sio hivyo tu, usiku wa saa 9 nitakuwa hewani. Ukiamka ni bipu, nijue uko hewani. Puliza maombi. Saa 9 mimi nikiwa kwenye chumba cha maombi, bipu. Ukiamka tuweka vocha, bipu. Utakapoiona usipige mpaka usipige bipu tu, utaziona sema okay, hawa wako online, tutakuwa pamoja, tunganisha chain katika ulimwengu wa roho. Tunahakikisha kwamba tutatoboa anga. Wiki hii tega alarm saa 9 akishaamka. Uharibifu wote unafanyikaga usiku. Mimi nakwambia mwanangu, utaona. Utaona mpenyo hujawahi kuona. Vitu unavyovihitaji vipo tu, ila kuna wajinga wamevizuia. Saa hizi tunapeleka moto, saa hizi saa 9 tunapeleka moto, hata ule saa kwenda kulala peleka moto kila mahali. Tusiwape nafasi hata ya kunywa kikombe cha maji. Amen. Usiwape nafasi hata moja, hata kunywa kikombe cha maji usipate nafasi. Kila kikavu moto umefika. Unapopeleka mashambulizi sana, wanasema huyu ni msumbufu, liondoeni jina lake, maana anatia hasara. Wakiliondoa ujue wewe umefanikiwa. Wakishaliondoa tu jina lako umeshafanikiwa. Kijana, unaendeleaje? Unaendelea vizuri? Vinakauka? Huyu kijana tangu ameingia hapa Mungu anamfanyia maajabu. Ana vidonda tangu mwaka gani? Tangu mwaka gani? Tangu anasoma darasa la kwanza. Ana vidonda tu mwili wake. Na viponagi, sio vidonda, sio vidonda, madonda. Shetani mbaya sana. Eh? Shetani mbaya sana. Lakini wanangu niwaambie kitu. Sasa funga viatu vizuri. Tusimpe nafasi hata ya kunywa kikombe cha maji mpaka tumiliki. Hebu sema mpaka nimiliki. Sema mpaka nimiliki. Na ujiweke wakfu. Epukana na uovu. Na hata kama maliza maombi haya, epukana na uovu. Utakuwa na ndoa yenye baraka sana. Utakuwa na biashara yenye baraka sana. Utakuwa na maarifa makubwa ya kubuni miradi mikubwa. Weka mbali uovu. Hiyo nakusisitiza mwanangu, weka mbali uovu. Hata ukiwa ni mtamu kiasi gani, unakudanganya kuna VX wataka uizuie, mwambie taki. Lazima ufike mahali umiliki. Na wataka wote mliokuja kwenye maombi haya, nataka maisha yenu yabadilike. Na wataka, nataka. Yesu akasema, unataka nikufanyie nini? Mimi akili nasema nataka watu wangu wafanikiwe kiroho na kiuchumi. Nataka, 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 nataka. Neema Mungu ikufunike, kibali cha Mungu kufunike. Baba ninakushukuru, Baba ninakutukuza, ninawabariki kwa jina la Yesu. Wanapotoka hapa na kuelekea nyumbani kwao, neema yako iwafunike, baraka zako ziwafunike, uwalinde na kuwatetea. Kila aliyeingia na sadaka, Bwana ibariki, mtakabari, iwe harufu nzuri manukato mbele zako, na neema yako izidi juu yake.
Kwa utukufu wa jina la Yesu. Baba, ninaomba na kuamini. Amen. Kama ukuja na sadaka yoyote, basi weka sadaka yako hapa, nenda kwa amani ya Mungu. Tuonane kesho saa 11. Hakikisha usikose hii dozi mpaka ikamilike. Mseto siku 7 mpaka ukamilike. Na lazima mtu ainue mikono juu. Halafu unafanya kuwa imara. Unapofanya maombi, kwa nini nimekuombea ishara? Mimi najua malaika anapokuja, mimi hakika kabisa, mimi najua. Sasa na mimi natamani na wewe upate au kwa uzoefu, ili kukuletea munkari. Unavyosikia ile hali utapata munkari wa kuomba, sababu ushajua kwamba ndugu zako wamefika wa mbinguni. Mungu akubariki sana. Amen. Amen.